Aibika. Nitamjua Mwokozi nifikapo ng'ambo, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa mahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Na waliokufa katika Bwana Yesu
Nitawaona tena
huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Mlangoni mwa mji Bwana atapitisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
Nitamjua,
Nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawakaribisha kwenye ibada. Mungu awabariki sana kwa kujipa bidii ya kufika ibadani. Na jina la Bwana pia libarikiwe kwa kuwasaidia mfike ibadani. Halo. Nasema maneno hayo kwa sababu ya vita ambayo ninaijua inayozuia watu wasifike mbinguni. Sawa? Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa kutusaidia kukusanyika. Nyakati tulizonazo na dunia tulionayo, Biblia inasema njia ni pana iendayo upotevuni. Ndivyo Biblia inavyosema. Sawa? Njia ni pana iendayo upotevuni, kitabu cha Mathayo 7:13. Ndio maana naongea hayo maneno kwamba cha kwanza kabisa Mungu atukuzwe, lakini pia na Mungu akubariki sana kwa kufika ibadani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki sana kwa kufika ibadani. Mathayo sura ya 7 mstari wa 13. Mathayo 7:13 na 14. Biblia inasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Tusome kwa pamoja. Nafikiri maandiko yako hapo. Kwa tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo potevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Ni wengi waingiao kwa mlango huo. 14. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo upotevu uzimani, nao waionao. Turudie. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Ndio maana narudia, Mungu akubariki sana kwa kufika kanisani. Lakini pia jina la Bwana libarikiwe kwa wewe kufika kanisani. Makanisa ambayo yanapeleka watu kuzimu ni miongoni mwa ile njia pana. Narudia, makanisa yapelekayo watu kuzimu yapo mengi sana. Makanisa ambayo yanapeleka watu kuzimu yapo, narudia, mengi sana, ambayo watu wanaenda kwenye hayo makanisa lazima wataenda kuzimu, lazima. Tutasoma maandiko ili muelewe kwa nini nasema hii lugha. Na mwisho wa maneno haya natamani tutaomba pamoja kwa ajili ya watu baadhi ambao ninaanza kuona wanakata tamaa ya hii njia iendayo uzimani. Wanakata tamaa ya hii njia iendayo uzimani. Kwa sababu ukweli wa hii njia, mstari wa 14 tumesoma, Biblia inasema njia imesonga. Hii ni njia ambayo kiukweli ina changamoto, njia ya kwenda mbinguni. Sio mimi nasema, Biblia inasema mlango ni mwembamba, kupita unahitaji kujibana, kuumia, kufinywa. Manake kuna vitu vinakera, kuna vitu vinaudhi, kuna vitu vinauma, kuna vitu si rahisi kuviacha, kuna vitu nafsi yako haitaki kuambiwa acha, haitaki. Yaani kuna vitu nikikwambia acha ni dhambi, wewe unahisi hasira, wewe unahisi mchungaji gani huyo? Bora wale wa kwetu wale akina TP, akina PT. Kuna wachungaji wanaitwa akina PT wapo huko. Sawa? Bora wale, hii njia imesonga. Mchungaji anaanza masharti masharti. Bwana Yesu asifiwe. Manake ukitaka kujua kwanza unaenda mbinguni, lazima ujipime hapa. Biblia inasema ambaye hataiangamiza nafsi yake kwa ajili ya Bwana hataiokoa, ila aiangamizaye nafsi yake kwa ajili ya Bwana ataiokoa. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 utaenda kusoma. Yesu anasema sikuja kuleta amani duniani. Ndio maana mimi nawashangaa hata wachungaji ambao mfano mambo yanayoendelea hapa kwetu Tanzania, ambao muda wote amani, jamani, amani, amani. Sijui wanatumia Biblia ya wapi. I don't know wanatumia Biblia ya wapi. Lakini kama wanatumia Biblia ambayo imejaa maneno ya Yesu na ya Petro na ya Yohana, kitu cha kwanza sio amani. Kitu cha kwanza ni haki. Yaani hata kama nakufinya unabanwa inakuwaje, cha kwanza isimame haki. Na ile ni kujiangamiza nafsi yako. Yaani wakati mwingine unajibana, unajifinya. Kwa mfano, nimeshakuwa nafundisha mara kadhaa. Napoongelea nafsi huwa ni nini? Ili muelewe kidogo, nirudie hapa afu turudi hapa. Nafsi ni nini? Kwa sababu watu wengi huwa wanasikia tu neno nafsi na wanaishia kusikia tu neno nafsi, na hawaendi mbali kujua nafsi ni nini, na Biblia inavyosema kuiangamiza nafsi maana yake ni nini, na ina gharama kiasi gani. Natoaga mfano mdogo sana. Nafsi, unapochukua chakula unakionja, kile unachojisikia baada ya kuonja ndio huwa kinaitwa nafsi. Ngoja nifafanue. Iko hivi, tukichukua pipi tamu kabisa, tamu kabisa, tamu yenye ladha nzuri, tamu, tukawachukua watu 10 tukawaweka hapa, tukawapa ile pipi, tukawaambia haya, kila mtu aweke pipi yake mdomoni. Sawa? Wote huwa wana testi ladha moja, ladha moja. Ule unaitwa mwili, sio nafsi. Wote watasikia kile kitu ni kitamu, ni kitamu. Ule huwa ni mwili. Baada ya kuwa umesikia utamu waliousikia kwenye ile pipi, huwa inafuata kipengele cha nafsi. Nafsi sasa ndio inafuata. Ndio ukianza kuuliza, vipi baada ya kula pipi unajisikiaje, ni kuongeze? Nafsi ndio huwa inafuata sasa. Hapana, mimi vitu vitamu. Ni kweli ni tamu, lakini ndani yangu sijisikii vizuri. Sasa ile ndio waga nafsi. Hamjaelewa bado. Ndani yangu ni kweli ni tamu, lakini kuna wewe kama unapenda vitamu, sio wote. Kuna mtu vitamu unamwekea mdomoni, anasikia kitamu lakini anajisikia vibaya, anatema. Mdomoni anasikia ni kitamu kabisa, lakini anajisikia vibaya, anatema. Ukichukua vitu vichungu kama kahawa ukawapa watu 10, kuna mtu anaweka mdomoni, wote mtasikia chungu. Mwingine anasikia mimi vichungu hakuna, lakini mwingine anasema mimi vichungu safi, anaendelea kunywa. Hamjaelewa bado. Hapo ndo waga watu hawaelewi nafsi ni nini. Nafsi ndio kile kitu kinamfanya, yaani unakuta kitu ni kichungu, lakini ukimkuta mtu ana kile vizuri, unajiuliza huyo, shida sio ulimi, shida sio ulimi, ni nafsi yake ndio waga inamwambia I say good good. Kwa hata kama mdomoni anasikia kichungu, lakini nafsi yake inamwambia uko vizuri, twende. Wewe ukichukua ile gongo au ukichukua hiyo mbege, ukichukua sijui nini mwanzuki, yale mapombe wanaotengenezea matakataka, ukinusa tu hivi unasikia kutapika.
Lakini mlevi akinusa, kwa kuwa kashalogwa na pepo liko kwenye nafsi, anasikia good, endelea, hiyo ndo safi, anaweka hapa, anakunywa. Tatizo liko wapi? Kwenye nafsi. Nafsi ndo waga inapenda vitu, nafsi ndo waga inapenda vitu, nafsi ya kwako. Yaani nafsi yako ndo ambayo, sawa Tukiiambia kwa mfano tu kwa mama, sawa Ukiwaambia jamani, msivae vibaya, vaa vizuri, vaa vizuri. Nafsi yake inamwambia bwana we, mimi navaa hivi vizuri, mimi nitakuwa nivae hivi. Kwa sababu kwanza kwa kila mwanaume anipende, kila mwanaume anitongoze, ndio nitajisikia vizuri. Hivyo ni nafsi yake. Hamjaelewa. Maana yake ni hii, inafika mahali sasa. Inafika mahali sasa. Unapomwambia mtu tunaenda mbinguni, acha hiki, acha. Kama una mpango wa kwenda mbinguni, acha. Hapana. Yaani hapo ndo nafsi inamwambia wewe, kanisa gani hilo? Wana masharti. Kanisa gani hilo? Mbona tu, mbona ni kawaida tu. Kwani dhambi iko wapi? Ni nafsi. Ndio maana Biblia inasema mtu yoyote wa kwenda mbinguni, kanuni ya kwanza lazima agombane na nafsi yake. Watafute walokole wa leo. Kama kuna vitu ambavyo walikuwa wanavipenda wameviacha, tafuta. Tafuta. Na Biblia inasema asiyeangamiza nafsi yake hata iokoa. Asiyeiangamiza nafsi yake hata iokoa. Yaani ili uokoke mama, lazima uanze kugombana na yale nafsi yako inapenda, mpaka ufanye yale ambayo Biblia inasema. Na ndiyo maana Biblia inasema njia iendayo uzimani ni nyembamba na imesonga, tena ni wachache waionayo. Makanisa yanayoenda kuzimu ni makanisa ambayo nafsi za watu zinafurahi, hazifinywi. Huo ndio ukweli wa kwanza. Hazifinywi. Yaani vitu vyote ambavyo mimi nilikuwa navipenda tangu nikiwa duniani, nikija kanisani navikuta, na nafsi yangu inaendelea kuenjoy. Kama nilikuwa napenda sebene, nikija kanisani ipo. Kwa hiyo nasema okay, Yesu mzuri kabisa. Nimetoka kule, kumbe na huku kaniwekea. Safi sana. Naunga nayo. So nasemaga naungana. Sawa. Ametoka kule, alikuwa anapenda suruali mdada, kwa suruali. Akija kanisani wamevaa safi. Naunga nayo. Huyu ndio Yesu sasa wa upendo. Safari. Nilikuwa napenda hip hop, kanisani ipo. Naunga nayo. Ndio wokovu wa sasa. Njia iendayo upotevuni ni pana, haina kerokero. Haina kerokero kwa sababu kuna vitu unavipenda haitakutaka uviache. Yaani, enjoy neema ya Mungu, uwe na amani. Ni neema tu unaokolewa. Relax. Wewe kaa tu, enjoy. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana makanisa ambayo yanapeleka watu kuzimu yanakusanya watu wengi. Mimi nimefanya research tangu nianze uchungaji. Kwa kuwa misimamo yangu na kipaumbele changu cha kwanza ni watu kwenda mbinguni. Ndio kipaumbele changu cha kwanza. Watu kwenda mbinguni. Watu kuwa watakatifu. Hicho ndio cha kwanza kabisa.
I say, watu kukaa kanisani ni ngumu. Ni ngumu. Kwa sababu ni kweli njia imesonga kabisa, imesonga. Imesonga. Kwa watu kukaa ni ngumu, yani ni ngumu. Yaani kuna watu kwanza kanisani wakifika, wacheze kwanza disco dakika 40 hivi kwenda juu. Disco la kweli. Piga disco moja zuri sana. Luka luka celebrate wa viuno huko huko, huko huko. Wanafurahi kwanza dakika 40. Halafu akitoka hapo mchungaji anakuja kuwahubiria baraka baraka tu. Wewe ni tajiri, wewe ni nani? Mwaka mzima anahubiriwa wewe ni tajiri, wewe ni mtu mkuu, wewe utakuwa boss, wewe utakuwa na cheo mwaka mzima. Hayo makanisa mzee hahitaji shetani kuwatoa watu kanisani. Maana hamna hata sababu ya shetani kuja kuwatoa. Badala yake shetani ndo anawasaidia wakae kanisani. Wanakaa, wanafurahi, kumbe wanaenda wapi? Jehanamu. Ndio maana mimi nataka tutumie tu maombi. Wale ambao naona wanakata tamaa, tuwaombee, tuwaombee. Tuwaombee Mungu awasaidie. Kwa sababu mwisho wa siku ni mahesabu. Wewe utaenda mbinguni au ulipoteza. Kwa mfano tena tukasome. Haya mambo hayakuanza hapa, yameanza tangu kwa Yesu. Yohana sura ya 6. Kwanza mstari wa 25. Tusome mpaka mstari wa 50 na 50 na. Tusome pamoja. Sawa eh? Yohana sura ya 6. Tusome pamoja. Tukitoka hapo tukaombe ili kuombea ndugu zetu. Watu wengi wanakata tamaa ya Mungu. Inaniuma sana. Wanakata tamaa ya Mungu. Na kinachofanya wakate tamaa ni kwa sababu tu njia imesonga na kanisa limekaa hivyo. La sivyo, watu walikuwa wamejaa hapa tayari. Yaani watu wanavyopenda ni vile vitu vya, sijui niseme, upuuzi, upuuzi makanisani. Kija kanisani kusifiwa, kija kanisani sijui disco, kija kanisani sijui miujiza feki, kija kanisani sijui nini, kupewa matumaini nini. Hasa matumaini yenyewe hawataki matumaini ya kwenda mbinguni. Matumaini wanaoyataka wanadamu ni matumaini, yani sikiliza jamani, Vijana wengi ukienda kwenye makanisa ni wazinzi, wazinzi wachafu. Lakini wapo kanisani. Kwa nini? Kila siku kwanza wanasapotiwa wazinzi. Kila siku. It is a part of their life. Juzi nilikuwa napita namuona kijana mmoja anafanya miujiza ya ajabu. Nguvu zinamwagika, watu wanaanguka. Alivyonyoa. Alivyonyoa kwanza. Walivyovaa dada hapo kanisani. Nikamwambia Mungu, kama hivi ndio kuwa na nguvu zako, sizitaki. Yaani kama, yani what can I say? Kuwa mpumbavu mpumbavu, mjinga mjinga hivi rafurafu, halafu ndio eti ni mtumishi wako na nguvu zako. Bora nisiwe na nguvu zako. Mungu nipe neema yako utakavyo. Kama unataka nisiwe na nguvu zako, bora nisiwe na nguvu zako milele. Lakini imani ya Kikristo, cha kwanza kabisa inajulikana tu. Kama wewe ni mwanafunzi, cha kwanza si uniform. Ukiwa mwanafunzi wa sekondari, cha kwanza ni uniform. Taratibu za shule zinakutakeje, ndio tunajua wewe ni mwanafunzi kweli. Sio ilivyo makanisani. Biblia inasema Tusome pamoja, tuanze mstari wa 5. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Yesu mwenyewe huyo analianzisha ugomvi. Hapa Yesu alikuwa anatafuta ugomvi. Yaani Yesu alikaa nao, akawaponya, akatenda hiki, na alipokuwa anatenda miujiza, kumbuka kwa nini anasema ishara? Ishara na miujiza alikuwa anaifanya Yesu ilikuwa ni kuwasaidia watu wamwamini Mungu. Hasa haya majamaa badala yaone zile ishara ya muamini Mungu, yakawa yanaona zile ishara, kwa sababu ishara mojawapo ilikuwa ni ile ya kula mikate. Wamekula mikate, samaki, wametengenezwa na nguvu za Mungu. Hata miba inawezekana walikuwa na miba ya kuchoma choma. Wamesikia mitamu wakasema, yes, huyu sasa ndio kwenda naye huyu. Huyu Huyu ndio kwenda naye. Yesu akasema, mmenitafuta si kwa sababu mliona ishara ili muamini Mungu. Nyie mmenogewa na mikate. Mstari wa 27. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Kazi kubwa ya Mkristo ni kumwamini Mungu, kumwamini Yesu. Na maandiko yanasema mkiniamini mimi, kazi nizifanyazo mtazifanya. Kwa kumwamini Mungu ni fumbo kubwa, kumwamini Yesu ni fumbo kubwa. Kama hautendi anayosema, kama hauzitii amri zake, Biblia ina kanseli. Biblia huwa inakukanseli kwamba wewe humwamini Mungu. Kama hutendi aliyosema, huwa unakanseliwa. Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Hivi ndio wanadamu walivyo. Wao wanachotaka wakija kanisani wakutane kutane tu na vitu vitu maluelue. Haijaanza leo. Haijaanza leo. Hawa ni tangu zamani hizo. Wanamwambia Yesu, sasa mzee, sisi bwana tunavyopendaga pendaga, Tukija tuone tena leo tumekula mikate, tukirudi nyumbani tukute gari imeumka tu pale, imeota kama uyoga. Duka limetokezea tu. Kwa njia rahisi tunajenga gorofa. Kwa njia rahisi tunafungua maduka. Mtume, kuna jambo hapa. Huyu mama kwa njia rahisi sana sasa anamiliki maduka matatu. Ndio hivi vitu watu wanavyotaka. Ukipita Instagram huko utakuta hivyo vitu. Mtume. Sawa. Ndivyo watu wanavyopenda. Ujinga na upuuzi. Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Yaani mwanadamu anachotakiwa akipate ni uzima wa Mungu ndani. Uzima wa Mungu ndani. Huu uzima ni nini? Huu uzima ni unatokana na utakatifu, kutenda vile Mungu anataka, ili Hata likibuma sasa hivi wewe uko wapi? Mbinguni. Kitokea sasa hivi umekata network ya maisha haya, unatokezea wapi? Ndio kusudi kubwa la Mungu, uzima, uzima wa milele. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki basi. Waliosikia uzima, eh? Hao wanajua ni uzima wa kuwa na afya, sijui wanenepe hivyo. Wakasema utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini waliwaambia na aliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Hapa ndo kuna siri kubwa za mambo ya wokovu, kwamba wale ambao wanakuja kanisani kwa kunyatia nyatia ili wapate muujiza hawakagi kanisani, hawakagi, kwa sababu wale sio ambao Mungu kawaita. Wale Mungu aliowaita hawaji kanisani kwa ajili ya vitu. Wako hapa kwa sababu wana Mungu, wanampenda Mungu, wanamtaka Mungu, wanataka wamalize maisha yao na Mungu. Wanakuja kanisani. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili ni yafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kusudi la Yesu kuja duniani nini? Sasa hivi kusudi la Yesu ni kuja kutubariki, kuja kutubariki hapa duniani. Lakini Yesu anasema mimi nilitumwa ili nyewe muwe na uzima, siku moja mfufuliwe mkae na Mungu milele. Ndio kusudi kubwa lake. Na hii ndio hii njia, narudia, imesonga na ni wachache waionayo. Wapenda sebene, wapenda hip hop, singeli makanisani. Haya, ile njia waingia wapuzi milele yote. Hao makanisa ya kipuzi, waona wachungaji wao wataenda jehanamu, waona wachungaji wao wataenda kuzimu. Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye. Haya ndio mapenzi ya Mungu. Kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Haya ndio mapenzi ya Mungu kwa dunia tulionayo. Leo ukiingia makanisani hujui hata kusudi la Mungu, kusudi mama la sisi kwa kanisani nini, hatujui. Hatujui. Kusudi la Mungu ni wewe uwe mbinguni. Basi Wayahudi wakamnung'unikia. Haijaanza leo. Wakaanza kukasirika. Unaelewa maana yake? Ndani yao nafsi zao zikaanza kuumia. Kinachoumiaga ni nafsi. Yale maneno wamesikia, hasa nafsi inatoa majibu. Wanaanza kunung'unika. Huyu jamaa vipi huyu? Huyu jamaa katoka wapi? Huyu jamaa mbona hatumuelewelewi? Anahubiri injili ya wapi? Mbona anafanya mambo magumu wakati ni rahisi tu? Sawa? Kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni? Wanakasirika. Sasa anasemaje? Mbona mchungaji anaanza mara ukisuka ni dhambi, mara ukivaa suruali ni vibaya, mara vijana msinyoe denge, mara sijui nini. Huyu kwa nini?
Mbona inawezekana? Mbona lile kanisa wanasali tu hivyo? Mbona wanaenda wanavyotaka? Mbona wananena kwa lugha? Mbona wanaimba na tunaona watu wanapona? Na mapepo na mashetani anaponya watu. Jamani, tuache ujinga. Mapepo na mashetani yana uwezo wa kuponya watu. Ndio maana hata kuna watu wanaenda kwa waganga wanapona. Ingawa wamebadilishiwa lakini wamepona. Sababu kwa shetani ukipata uponyaji ni feki. Anakuondolea ugonjwa, anakuwekea tatizo lingine ili kesho uendelee kukaa chini ya minyororo yake. Lakini umepona. Kitu ambacho watu hawaelewi ni uhalisia wa kwamba shetani aliondokaga mbinguni na nguvu. Na hazijaisha, anazo mpaka leo. Kabisa. Shetani ana nguvu za kufanya vitu vingi sana. Vingi. Anaweza akamponya mtu kansa, anaweza akaponya pressure, anaweza akaondoa kisukari, hata kufufua wafu anaweza akafufua. Anaweza. Sio kwamba shetani hawezi, anaweza. Hicho ndio kitu watu hawaelewagi. Kwa sababu kwanza kuponya, mfano kama kuponya ni kwa shetani ni rahisi mno. Yeye ndio sababu ya ugonjwa. Kwa hiyo akitaka kumponya mtu anaondoa tu kile. Ni kuliambia tu pepo, pepo. Sasa unajua huyu ni wa kwetu. Hebu ondoka tu hapo. Ondoka tu hapo, achia hiyo damu yake. Kansa ifutike. Ni simple tu, kwa sababu mapepo na mashetani ndio wanaweka magonjwa kwa watu. Sio Mungu, ni mapepo na mashetani ndio wanaweka magonjwa ndani ya miili ya watu. Magonjwa mengi chanzo chake ni mapepo. Yako machache ambayo sio mapepo. Lakini mengi mapepo yanaweza yakafanya mazingombwe, yakakuwekea ugonjwa. Na ndiyo maana ugonjwa wote ambao husababishwa na pepo huwaga unatibika. Ugonjwa wote ambao husababishwa na pepo huwaga unatibika. Wowote ambao husababishwa na pepo huwa unatibika. Na Mungu ameweka iwe hivyo, kwa sababu kuna magonjwa mengi yanasababishwa na fangasi na magonjwa na vidudu vingine yanatibika. Hata ukimwi si kwamba hautibiki, unatibika, ni maarifa ya watu tu. Sawa eh? Ni maarifa ya watu tu. Vitu vingine ni siri. Ni nyie ndio mnaambiwa havitibiki. Wao kule wanajua vinatibika, ila fumbo mfumbie mjinga. Ni nyie ndio mnajuaga vitibiki. Huwa hautibikagi. Na wachungaji wakisema kuna magonjwa yasiyotibika, shetani kawapiga nayo. Rudi kwa Yesu. Wewe acha uongo. Na una support waongo waliodanganya kwamba magonjwa yatibiki. Watu wanafanya biashara kwa kutumia miili ya watu. Watu wanafanya biashara kwa kutumia miili ya watu. Miili ya watu. They are doing their businesses kutumia miili ya watu. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kunungunika huku kupo tangu zamani. Wananungunika. Unajua, yani mimi sielewi sheria. Lile kanisa wana sheria sana. Sikiliza, tangu mwanadamu atende dhambi, mwanadamu ukimweka bila sheria, utajua kwamba mwanadamu ni kiumbe cha ajabu. Mwanadamu bila sheria hawezi akawa mtu salama hata siku moja. Sheria ndio inayomsaidia mwanadamu angalau kidogo awe mwanadamu. Sheria. Na sheria sio sheria kama nyuma yake haina pa kukufinyia ukikosa. Sio sheria. Ndio watu hapo hawaelewagi. Ndio maana zimewekwa mahakama, ikawekwa na magereza. Ukikosea unapelekwa mahakamani, wanakuambia ulikosea kwa sheria namba 1 2 3. Haya, nenda ukafinywe. Unaenda magerezani kufinywa. Kile ndio kinafanya wanadamu angalau kidogo, mtu anawaza nikimpiga ngumi nitaenda jela. Acha tu.
Usiende jela. Sawa eh? Lakini mwanadamu mwambie ishi huru huru wakati kuna shetani hapa duniani. Hii. Aha. Nyie hamjaelewa wanadamu walivyo ajabu eti. Haya. Basi Yesu akajibu akamwambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Na hapa ndio tunajuaga walokole na ambao hawajaokoka. Jamani, kuokoka ni kwa watu wachache ambao Mungu amewaita. Ukiona huko kanisani hivi, basi mshike Yesu. Haiwezekanagi bila mtu kuvutwa na Mungu. Ndio maana shetani alichofanya, wale waliovutwa na Mungu, kitu ambacho Mungu amefanya, amewatengenezea makanisa yao. Lakini shetani pia akatengeneza makanisa wale ambao ili basi wafarijike, wajue na wenyewe na Mungu. Wanatiana na moyo, wanazikana, wanaimba na tenzi, wanafarijiana pia, wanatumiana jina la Yesu, lakini wanaenda wapi? Jehanamu. Kwa sababu walioitwa na Mungu hawatendagi dhambi. Walioitwa na Mungu hawajichanganyagi kwenye uovu. They are straight. Walioitwa na Mungu, yani mtu akishaitwa na Mungu, kwa sababu kwanza mtu akishaitwa na Mungu anafurahiaga, yani sheria ya Mungu anaifurahia. Biblia inasema nami nitaifurahia sheria yako. Si mmesoma kwenye Zaburi? Iko kwenye Zaburi, furahia sheria ya Bwana. Yaani mtu aliitwa na Mungu, hata ukimwambia Mungu amesema tuvae mabuti twende kanisani, mdada anapiga buti zake anakuja kanisani. Kaitwa na Mungu huyo. Natolea mfano tu. Waliitwa na Mungu wote wavae maovaloli. Alala, mdada anapiga overoli zake anakuja kanisani. Waliitwa na Mungu, wao wanavaa kanzu ndefu ndefu, wanatembea, watavaa, watatembea. Kwa nini? Huwa wanaifurahia sheria ya Mungu kutoka ndani. Yaani maana yake, ninachotolea mfano ni kwamba chochote kile maandiko yanasema fanya hivi, wao huwa kwao ni furaha. Huwa kwao ni furaha. Yaani kwao huwa ni furaha. Mimi si nimeona hata mamchungaji wakati namwambia vitu fulani, namwambia mamchungaji, Biblia imesema hiki kitu ni dhambi. Namwambia tusigombane. Tusigombane. Sawa? Natamani amani. Akilala Roho Mtakatifu anaanza kufinya. Anakosa amani, anakosa amani. Moyo wa kufurahia kufanya kile kitu unakuwa mkubwa. Kanajikuta, kweli bwana hiki kitu ni kibaya. Kweli bwana ni kibaya. Ghafla kesho yako unamwona tu mwenyewe. Kwa nini? Ana Mungu ndani. Yaani ndivyo mtu alivyo na Mungu ndani. Ukimwambia mwanzoni nafsi ndio yake inagombana. Hakuna, hakuna, hakuna. Lakini baadaye roho inashinda mwili. Kwa sababu mtu yote mwenye Mungu huwa anaifurahia sheria ya nani? Ya Mungu. Huwa anaifurahia. Tuimbe tumesimama. Mwanzo kwani sisi tungecheza hata hivi hata kidogo. Lakini baadaye anasikia inafinya, anasema basi ngoja tuimbe tumesimama. Anaimba vizuri tu. Anamfurahia Bwana. Hiyo ni mifano nawapa. Sawa eh? Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mchungaji yoyote yule huwa hatakiwi awakwepeshe watu. Oh, nikiwaambia ukweli watakimbia. Wewe ujue wewe ni wa shetani. Anayekimbia ni wa nani? Wa shetani. Wa Mungu hakimbiagi. Hata tukimwambia nini ambacho Biblia imesema huwa hakimbii. Atagombana leo, kesho, kesho kutwa, lakini baadaye kitakaa moyoni mwake. Atakifanya vile vile Biblia ilivyosema.
Na dhambi kubwa iko kwa wachungaji, wanapeleka wengi jehanamu. Kisa tu nikiwaambia wataenda watakimbia. Wewe hujasoma vizuri Biblia. Mungu anawajua walio wake, na alitaje jina la Bwana ache uovu. Ndio Biblia inavyosema. Wa Mungu ukiwaambia chochote huwa wanafanya vile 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 vile. Lakini wachungaji, kwa sababu tumefika mahali tumekuwa mashetani tu. Tumekuwa mashetani tu. Tunapeleka watu jehanamu kwa sababu ya hiyo. Hii njia imesonga jamani, hii njia imesonga. Lakini Biblia inasema wapo walioitwa na Mungu. Imeandikwa katika manabii, mstari wa 45. Na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Yaani hawa walioitwa na Mungu, ndani yao Mungu aga anawafundisha mwenyewe. Ndio maana nakwambia hivi, mimi nimetoa mfano, nimewambia kwa mfano. Mamchungaji alikuwa anapenda sana baadhi ya vitu, alikuwa anavipenda sana. Hakuwa anapenda kuvaa masuruale, ni sawa kabisa, hakuwa anapenda. Lakini alikuwa anapenda makeup, anapenda wanja, anapenda heleni, anapenda matakataka mengi, makolokolo mengi ambayo Biblia, kama wewe ni wa kwenda mbinguni, imekataa. Kama mimi ni wa kwenda mbinguni, imekataa. Kusuka, alikuwa anapenda sana kusuka. Alikuwa anapenda sana. Sasa mimi nilikuwa namuisha, nasoma Biblia nakutana navyo. Namwangalia nasema nikimwambia hapa tunagombana. Lakini sometime nakaa namwambia mama, kusuka ni dhambi. Kwa mfano kwenye kusuka, alikasirikaga. Hakuna. Sasa unataka niishije? Nikamwambia utaishi hivyo hivyo. Kwani uhai huko kwenye kusuka? Imeandikwa wapi? Nikamletea andiko la kwanza, andiko la pili, andiko la tatu. Kusuka Biblia imekataa. Akakasirika kabisa. Usinisemeshe na kunisemesha. Nikamwambia haya. Akalala. Kalala akakasirika. Ana hasira eti. Lakini kumbe ile hasira, neno la Mungu linapiga nyundo moyo, linaondoa sasa ile makunyanzi. Kaamka asubuhi, akakubali mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Biblia inasema huwa wanafundishwa na Mungu ndani? Mungu huwa anafundisha ndani. Huwa anafundishwa na Mungu ndani. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anapenda vitu vingi, cheni za thamani alikuwa nazo, zingine nilimnunulia Korea wapi. Alikuwa anapenda vitu vingi. Hivyo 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 hivyo, mwisho wake anaacha, mwisho wake anaacha. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, njia iendayo uzimani imesonga. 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 Kwa sababu kama hutafanikiwa kuiona, hutafanikiwa kutii, mbinguni huendi. Ndio maana nawaambia watu wengi wanapoteza muda. Na wachungaji sisi pia tunawapotezea muda. Tunawadanganya, afu mwisho wa siku utakuja kunikasirikia milele. Utakuja kuwa na hasira na mimi. Mimi nawaambia ukweli. Kwa sababu sikuambia nini? Ukweli, sikuambia ukweli. Wala mbingu haijawekwa kwa ajili ya watu wote, kwa taarifa yenu. Mbingu imewekwa kwa ajili ya yule atakayejikana mpaka mwisho. Ndio Biblia inasema atakayejikana mpaka mwisho ataokoka. Atakayevumilia. Hayo unaovumilia ni manini? Tanzania kwani tuna vita? Kwani Kenya wana vita? Wanavumilia nini? Uingereza wana vita? Marekani wana vita? Swali, atakayevumilia mpaka mwisho anavumilia nini? Anavumilia nini? Ndio maana lazima tufike mahali tujiulize. Maana yake ni kwamba hii njia ni ngumu. Kuna maisha unaishi ambao lazima tuwe mvumilivu. Uwe mvumilivu kwa sababu vitu vitabadilika, kitakuja kile, dunia italetewa hiki, utachekwa, utaonekana umepitwa na wakati, utaonekana umepitwa na fashion, marafiki watakuacha, lakini wewe unavumilia kwa ajili ya tumaini la uzima wa milele. Wa milele.
Uzuri ni kwamba mwisho wa safari yetu ni mahesabu. Yaani hapa tulipo tunaelekea kwenye mahesabu. Kila mtu atavuna alichopanda. Kila mtu atavuna alichopanda. Ulipanda ujanja ujanja ndio utaelewa kwamba hakunaga ujanja ujanja. Mtakatifu atakuwa mtakatifu na mbinguni ataenda. Ujanja ujanja jehanamu na hakuna namna. Lakini sio maombi yetu hayo. Maombi yetu ni kwamba tuokolewe. Ingawa kitu kibaya ni kwamba tuombeane. Tuombeane kwa nini? Kuna kitu kibaya cha kukata tamaa. Cha kukata tamaa ni mtu anafika mahali, ni kama wokovu ni hivi, mbona unaboa? So unajua sasa hivi watu wana wokovu usio boa. Nyie hamuelewi. Sasa hivi wana wokovu watu usio boa. Wametafutiwa maandiko. Wakachukua ile la Timotheo, piga kidogo na mvinyo kwa ajili ya madonda ya tumbo. Kunywa kidogo na mvinyo, kwa akasema okay. Kwa kuwa jamaa pombe ni burudani yao. Kunywa kidogo. Wakakuwekea hapo, kunywa kidogo. Halafu wakaja, wanawake mvae mavazi ya kujistiri. Sawa sawa eh? Akasema hawa sasa hawa kuvaa mavazi ya kujistiri inaonekana ni ngumu kwao. Watu watengeneze maneno ya kuwafariji. Sawa eh? Maneno ya kuwafariji. Kwani kuna nguo ya kiume na ya kike? Hakunaga. Ndivyo alivyo wadada. Watafute wadada waliko kanisani waambie kuvaa suruali ni dhambi. Watakwambia kwani kuna suruali ya kiume na ya kike? Hakuna kabisa. Ni mawazo ya watu tu. Hakuna nguo ya kike na. Wakati Biblia imesema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume. Biblia inasema kwenye vitabu vya Agano Jipya maumbile yanazungumza, yaani mwanamke alivyoumbwa, kuna nguo ambayo akivaa inaendana na alivyo, ndio maumbile yake imekaa kama alivyo, inaweza ikamstiri ikamhifadhi vizuri. Lakini mwanaume kuna namna akivaa naye suruali kwake imekaa hivyo, ni nguo nzuri kwake, haina shida. Kwa nini? Kwa sababu ya maumbile. Lakini sasa hivi wanajitetea, mzee wangu, hamna shida. Mimi naishiaga kusema hamna shida, jiteteeni, jiteteeni, lakini mwisho wa siku mwisho wa siku ndio utagundua kwamba Mungu hanaga rafiki. Kwa sababu miongoni mwa kitu watu wanachojifariji, yaani Mungu kweli aniumbe. Na kakaangu mmoja, kakaangu kabisa wa kuzaliwa, jamaa mbishi yule. Sasa sijui ni kwa kuwa ni muha kama mimi. Leo kumhubiri bwana. Tulikuwa Morogoro. Mcho mimi niko high school nasoma form 5 naelekea form 6. Akanikaribisha kwake Morogoro. Nikaanza kumhubiri, nikamwambia blaza, hebu acha dhambi. Utaenda jehanamu rafiki yangu. Ishi maisha ya kujitambua. Kaa na Mungu. Dogo, dogo mimi ni mkubwa kwako dogo. Wewe unanihubirije? Wewe unanihubirije? Wewe unajua hata maisha wewe. Acha ujinga. Nikamwambia bwana, mimi sikwambii ujinga. Hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu. Kwa hiyo mimi ni mpumbavu. Unaniambia mimi? Nikamwambia calm down. Acha hasira. Mimi nimekwambia maandiko. Imeandikwa wapi? Wewe unaanza kunitukana. Nikamwambia imeandikwa hapa, angalia. Hata kama wewe utako kuniambia hivyo, nikamwambia sasa tusigombane. Mimi ninachokwambia wewe unatumia hekima za dunia hii. Wewe na nikakwambia Mungu sio katili kama hivi unafikiri. Yaani aniumbe kweli hivi nilivyo afa nipeleke jehanamu. Huyo Mungu hayupo kabisa. Yaani anipeleke jehanamu kabisa. Mimi ngoja niwaambie, Mungu hanaga urafiki kwa mtu asiyetenda na kufuata maelekezo yake. Hanaga. Yaani Mungu Yaani Mungu niwaambie ni Mungu alivyo. Atakwambia nenda jehanamu. Nenda huko analia. Kwa nini? Amelitukuza neno lake kuliko hata jina lake. Hawezi akalisaliti neno lake. Ndio kitakachofanya uende jehanamu. Ile alisema usiibe, wewe ukaiba. Hanaga namna. Nenda. Ninakupenda lakini nenda.
Hivyo. Kwa sababu sometimes tunamfananisha Mungu na si wanadamu. Baba yako unaweza ukaiba, akaja akatoa na rushwa gerezani, utoke, lakini sio Mungu. Ndio maana mimi nawaambia watu hivi kibiblia kabisa, ukija hapa umekimbia kule umetoka kuiba, sawa? Ukaja hapa kanisani, mchungaji, mimi nimeamua niokoke. Sawa sawa. Na kuongoza sala ya toba, ile nimeweza kuongoza sala ya toba, waliokuja kukamata wamefika mlangoni, ninakubariki kabisa, nikamwambia rafiki yangu, nenda jela na Mungu. Kwa mchungaji hakuna namna Mungu atabadilisha. Naambia Mungu mwenyewe anataka uende jela. Ila mtakuwa naye. We nenda, lakini mtakuwa naye. Hanaga namna ya kukwepesha. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ndio maana kuna vitu ambavyo ulivitenda ukiwa kwa shetani, ukiingia kwa Yesu, shetani ana uwezo wa kuendelea kukoroga kwa kupitia hivyo. Sasa Mungu anakuambia ni sawa, mimi nimekusamehe, lakini lazima ulipe ulichopanda. Either tuanze kupita kwenye msoto wa kujaribu kuondoa shetani alichokuwa ameshapanda kwako, tupite kwenye msoto upya. Haleluya. Sio mnanielewa eh? Okay. Imeandikwa katika manabii wote na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Ndio maana nawaambiaga, acheni ujanja ujanja kuamini amini wachungaji hawa. Hakuna aliyeenda kwa Mungu. Hata mchungaji akwambie nilienda nikarudi, muamini nusu nusu. Kama anayoyaongea yako kwenye Biblia sawa. Lakini shida ya wanadamu wao wanaamini sana wachungaji. Mimi ndio nimepakwa mafuta mara 7. Usiponiamini mimi unaenda jehanamu. Wewe mchungaji ni jambazi tu. Kwa nini nawaambia hivyo? Hakuna aliyeenda kwa Baba ila ni Yesu tu ndio tuna uhakika naye. Na ishara na vithibitisho kwamba Yesu alitoka kwa Mungu ni vingi. Ndio maana hata ukienda kwenye Uislamu wanaamini kwamba Yesu hanaga baba. Alitoka wapi? Hata Waislamu wanaaminigi Isa bin Mariam. Ndio maana anaitwa Isa Mariam, ndio maana bin Mariam. Isa Mariam hanaga baba, wanaamini kabisa. Hata ni ishara ya kwanza kabisa kwamba Yesu sio mwanadamu kama sisi. Huyu alitoka kwa nani? Kwa Mungu. Hana baba. Na alipokufa pia alifufuka. Na walimuona. Na mpaka anapaa, kina Petro alipaa wanamuona hivi. Anaondoka anaenda mbinguni. Akina Petro. Rafiki yangu si uzime hiyo. Sawa eh? Jitahidi mkifika kanisani zima simu. Kanisani sehemu ya muhimu sana kuliko popote. Zima simu ubarikiwe. Kuliko ugombane na Mungu. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnisikilize. Yesu alipaa kwenda mbinguni. Peke yake ndio tunayemwamini kwamba aliyoyasema ni kweli peke yake. Akina Petro na akina nani tunaamini kwamba waliosema ni kweli pia. Kwa nini? Walilelewa na Yesu. Walilelewa, walifundishwa na Yesu. Na wale peke yao ndio walioacha na wakaandika vitabu vyao wakaacha. Tangu hapo hakuna mwingine aliruhusiwa kuandika kitabu aweke kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mchungaji anakuja anakuambia tu kusaka sio dhambi. Yesu keni tu Bwana mpendeze. Juzi kijana jana ananiambia alikuwa anaongea na mamake. Mamake mpishi kweli kweli, mpishi kweli kweli. Kwani mwanamke aliumbwa ni pambo la nyumba bwana. Imeandikwa wapi? Unajua kuna misemo wanadamu wameichukua duniani wakaifanya kuwa maandiko. Mwanamke ni pambo la nyumba wapi? Niletee mahali maandiko yamesema ni pambo la nyumba. Kwa hiyo asuke, apige na makeup, leta tuone. Wakati Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro kwamba walivyojipamba akina Sara, walijipamba kwa adabu nzuri.
Kwa heshima na kwa mavazi ya heshima, si kwa kusuka. Walijipamba kwa nini? Kwa mavazi, tena mavazi ya kujistiri. Ndio Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Huo ni mstari wa 50, Kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule? Basi Yesu akawaambia, amini nawaambieni, msipokula mwili wangu au msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Yesu anawafundisha ukweli, anawaambia jinsi mambo yalivyo ukitaka kukaa na Mungu. Anawaambia ukweli, kuwa na ukweli wa kwanza ni huu, ukweli wa pili ni huu, ukweli wa tatu ni huu. Hakuna namna kwa mtu ambaye anataka kuokolewa, hakuna. Wao, Biblia inasemaje? Wakajisikia vibaya, wakasema hili neno ni gumu, nani aweze kulibeba? Nani anaongea nini huyu? Kweli tuache maisha tuliozoea? Kweli tuache vitu ambavyo sisi tulishaona ni vya kawaida? Anaongea nini huyu? Sikiliza sasa. Basi watu wengi miongoni wakasema neno hili ni gumu. Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili lina wakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itia uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengi miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Walikuwa ni washirika kanisani kila siku hapo, lakini vitu vilivyopo ni vya fani fani, kula mikate, kula nini, kuburudika, kwenda mahali, anapiga nao story, anatenda miujiza, wanafurahi, wanaenjoy, safi sawa. Sijui mnaelewa. Yaani makanisani burudani nini nini, mpo mnatiana moyo, mnafarijiana, mnazikana, hiki kinaenda vizuri, safi. Yesu tunamfuata, safi kabisa, hamna shida. Anafika sasa mahali sasa Yesu anaanza kuambia ukweli. Mkitaka kuwa na mimi, hiki hapana, lazima mfanye hiki. Kile hapana, lazima mfanye kile kingine. Biblia inasema wengi huwa wanaanza kufadhaika hapo. Ndio maana maneno haya ni kwamba wachungaji wengi wameshafadhaika, wakamwacha Mungu. Alifika mahali, yaani Bwana Siku naomba afu Mungu mwenyewe anajibugi akitaka. Maana huo ndio ukweli. Biblia inasema kesha uombe, lakini Mungu anajibugi akitaka. Ila wewe kesha. Huu ni ukweli ambao haupingiki. Na Mungu anataka kila siku akuone, haleluya, tunakuabudu, haleluya, tunakuabudu Mungu, tunaendelea kuliita jina lako mchana na usiku. Ila anajibu akitaka. Anaweza kukaa miaka 2 hajajibu. Kakaa kimya kabisa. Hata miaka 12 kumekaa kimya na kumefunga kabisa na hakuna hata mlango wa kutokea. Na ametulia mbinguni. Ila alikwambia kesha uombe. Wachungaji wengi wanakataga tamaa. Omba vitu haviendi, omba. Mwisho wake shetani anaanza kuwaletea shortcut. Kwani usipite hapa? Kwani usipite hapa pia? Si utatokezea tu pale. Wanaishia kuwa wajanja wajanja, wanauleta na ujanja ujanja makanisani na nini hivyo. Hasa swali watu wanabakia, mbona tunamuona mchungaji tena anafanikiwa? Mbona tunaona mchungaji akiomba watu wanapona? Sikiliza, shetani naye anaweza kutenda maajabu. Watumishi wengi wakishaacha njia ya kweli, shetani huwa anaanza kuwatumia ile kwamba wanadanganya watu. Hamna shida, safi kabisa, danganya. Anaomba unapona, anakudanganya, anaomba unapona, anaendelea kukudanganya. Siku ukifa ndio utajua kwamba uliuziwa mbuzi kwenye gunia. Kwa hiyo jamaa wakakasirika. Sawa? Mstari wa 65. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Yaani Yesu, niwaambieni kwanza kabisa muelewe, Mungu alivyomtuma Yesu na moyo aliompaga Yesu, Yesu hayuko kukubembeleza. Hakunaga Yesu akubembeleza, hayupogo. Kwa sababu sisi tumekuwa na yule Yesu akubembeleza. Si mnaelewa eh? Yesu anawaambia hapa wanafunzi wake, kila waamini kwamba Yesu abembelezagi. Kwa sababu sisi tunamjua Yesu akubembeleza. Lakini Yesu habembelezagi. Ndio maana ukiamua kwenda mbinguni ni maamuzi. Mimi nimeamua kwenda mbinguni. Na nitaacha kila Biblia ilichosema niache. Nitatenda kila ambacho Biblia imesema nitende. Hata kama wanadamu hawatanielewa. Biblia inasema Yesu akamwambia wale thenashara, hao walikuwa ni wale 12 ambao alifunga, aliomba usiku mzima ili wapate. Ameshatembea nao, ameshawafundisha vitu vingi. Yaani kwa lugha rahisi kashawekeza. Yaani sasa na kijana kashamchumbia mdada, kashampa mpaka akihesabu zinaweza zikafika hata milioni 6. Alikuwa anamlipia kodi, anamfanyia hiki, anampa chakula, Amesha, lakini anafika mahali anamwambia, na wewe pia umekasirika? Ndio anavyouliza. Ninyi nanyi mwataka kuondoka au mnataka kuniacha? Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Maneno haya alikuwa yuko serious, alikuwa yuko tayari kuwafukuza. Mnataka kuondoka na nyie? Tokeni. Maana yake ni kwamba jamani, tunapokaa na Yesu, hem tumng'ang'anie. Tumng'ang'anie kwa kufanya anayosema. Yesu alikufa msalabani uokolewe. Yatosha huo upendo wake, yatosha. Tusikie kuwa wabishi, hakuna, tunashindana na ambacho huwezi ukashindana nacho. Kwa sababu ukishalipinga neno la Mungu umeshamkataa Mungu tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia iendayo uzimani nifanyeje? Imesonga mno. Naomba tuombe sasa. Naomba tuimbe tenzi alafu tuombe. Omba, jiombee mwenyewe, usikate tamaa. Kwenye hii njia usikate tamaa. Wewe mwenyewe usikate tamaa. Mwambie Mungu, nisaidie nikupende. Nisaidie nikuvumilie in whatever case, in whatever challenge. Yaani mazingira yote tukao ruhusu nikae na wewe. Uzuri, mimi narudia, Mungu hana tabia kumng'ang'aniza mtu. Hakuna. Maana kama Mungu angekuwa anang'ang'aniza mtu hapa duniani isingekuwa mpagani.
Lakini hapa tuona kuna Waislamu wanafanikiwa, wanaoa, wanapata na hela. Si sawa? Tunaona kuna Mabudha wanafanikiwa, wanapata na hela, Wakristo wanafanikiwa, wanapata na hela, lakini wengi ni feki, sijui nini. Kwa hiyo siku Mungu anaangaliza mtu, hakuna. Tena Mungu ni wa ajabu, anawalinda wema na wabaya. Anawalinda wote, anawasaidia watu waishi, hana shida. Lakini tunakufa rafiki yangu. Siku ukifa ndio utajua kwamba
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Kombolewa
Namba 25.
na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, nionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake.
Namba 25.
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, najua taji limewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atarudi ili alipo niwepo. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.